Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni miaka miwili tayari imekwisha kupita tangu aliyekuwa mchezaji wa mpira wa kikapu Kobe Bryant aiage dunia pamoja na watu wengine 8 akiwemo mtoto wake aitwa Gianna ama Gigi, na hiyo ilikuwa ni Januari 26 mwaka 2020 huko Calabasas, California nchini Marekani. Sasa hii leo ni Agasti 23 na tarehe na mwezi kama huu miaka 44 iliyopita Kobe Bryant alizaliwa Agasti 23 mwaka 1978, na kama angekuwa hai basi angekuwa ametimiza miaka 44 tangu kuzaliwa kwake. Kobe Bryant alizaliwa Philadelphia, Pennsylvania huko nchini Marekani, na ilikuwa ni Agasti 23 mwaka 1978. And kwenye maisha yake ya familia alikuwa na mke aitwaye Vanessa Bryant ambao walikuwa pamoja tangu mwaka 2001 mpaka umauti unamkuta mwaka 2020 na kufanikiwa kupata watoto wanne. Gianna Maria Ono Bryant ambaye walifariki pamoja, Natalia Diamante Bryant, Bianca Bella Bryant pamoja na Capri Kobe Bryant. Sasa mkewe Vanessa Bryant kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye kumbukizi hii ya kuzaliwa kwa mumewe aliposti picha hii ikimuonyesha kuwa yeye pamoja na marehemu Kobe Bryant na kisha kusindikiza na ujumbe usemao "Happy birthday baby, I love you and I miss you so much", kisha kakapo hashtag 44 kumaanisha ndio umri ambao angekuwa ameutimiza Kobe Bryant kama angekuwa hai, na kumtag Kobe Bryant. Kwa sasa ambacho kinaendelea kumhusisha Vanessa Bryant ni juu ya kesi ambayo aliyefungua dhidi ya maofisa wa usalama huko Los Angeles kwa kitendo cha kupiga picha za ajali kwa kuchukua kwa ukaribu kabisa mabaki ya miili ya watu akiwemo mumewe Kobe Bryant, mwanaye, lakini pia watu wengine 7 ambao walifariki kwenye ajali hiyo. Hii hapa ni SNS Manager.